Leo tumeona ni vyema tukawatembelea vijana wenzetu na wananchi mbalimbali wa wilaya ya Mbozi ndani ya mkoa wetu wa Songwe kuona ni namna gani walivyonufaika na mbolea za ruzuku. Tunakumbuka mwaka jana katika mkoa wetu watu walinunua mbolea mpaka 156,000 kwa mfuko mmoja. Lakini leo hii serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuweka ruzuku na wananchi hao wameweza kunufaika kama mnavyoona, wamechukua mbolea kwa nusu ya bei. Mfuko mmoja mpata 70,000 kushuka chini, hamna uliozidi hapo. Lakini pia tuwatake vijana waendelee kufuatilia, kuprocess, wapate mikopo ya halmashauri ili tuweze kufanya kilimo chenye biashara na chenye tija zaidi kwa maendeleo ya mkoa wetu. Kwa hiyo binafsi naipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Lakini tunakumbuka mwaka jana watu wamelima kwa bei kubwa sana, kwa sababu kwa nature ya mkoa wetu huwezi ukatumia mbolea moja, lazima utaweka mara moja ya kupandia, kukuzia pamoja na kubebeshea, yawe mara tatu. Sasa piga hesabu, mfuko mmoja unanunua kwa shilingi 156,000. Leo hii tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeendelea kuweka msisitizo wa bei ya mazao ya vyakula hususan mahindi. Mkulima yule aliyelima kwa gharama ya juu zaidi mwaka jana, mwaka huu anauza mazao yake kufidia gharama aliyoitumia. Lakini tuishauri na tuiombe serikali pia, hizi bei zilizopo leo ambazo mkulima ananufaika moja kwa moja, hususan mkulima wa mkoa wa Songwe kutokana na gharama za uzalishaji, basi tunaomba ziendelee kuwa consistent.
Kwa kweli sikuwa na uwezo wa kulima hata heka mbili, sikuwa na uwezo wa kulima heka mbili, nilikuwa nalima nusu heka. Lakini mwaka huu, kuanzia mwaka jana, hii mbolea ya ruzuku, tulipopata hii mbolea ya ruzuku, nimelima heka mbili. Hali ya mazao sokoni kwa kweli ni nzuri, na mimi ningeiomba serikali hii hali ya bei ya mazao sokoni isije ikapungua, sababu inatufisha roho wakulima.
Uzalishaji tumevuka malengo ambayo tulikuwa tumepanga. Kwa kiasi kikubwa wakulima wamelima, na kwa sababu upatikanaji wa pembejeo ni mzuri,